Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati na majira haya yaliyokubalika machoni pake jioni ya leo ambayo Mungu ametupa. Tumekuwepo kwenye viwanja hivi vya leo, na leo ni siku yetu ya kwanza ya mkutano wetu. Pale pote unaposikia sauti hii, moyo wangu una furaha kwa sababu ujumbe unakufikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya! Nataka nione sauti za shangwe na furaha. Nataka nione watu wanaompazia Yesu vigeregere. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina. Kwa kuwa ni siku yetu ya kwanza ya mkutano, nami nitakwenda kuanza mkutano huu kwa kichwa cha somo kinachozungumza habari za upekee wa Yesu Kristo katika kuzaliwa kwake, na kisha tutaendelea siku ya kesho na mengine ambayo kadri Bwana atakavyokwenda kutuwezesha. Bwana apewe sifa. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 25. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia yangu inasema kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mamaye alipokuwa akiposwa na Yusufu, kabla hajakabiliana, alionekana ana mimba. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Nayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipozaa mwanao, akamwita jina lake Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikujulishe kwa habari hizi historia nzuri ya mfalme Yesu alipokuwa akizaliwa. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alizaliwa kati ya watu wawili ambao walikuwa katika harakati za kuwa wachumba, watu ambao hawajajuana, sio wanandoa bado. Haleluya. Huo ni upekee wa kwanza ambao nataka niweke utambulisho kwako, ukijua ya kwamba ni mtu ambaye alitengenezwa, aliletwa special kwa ajili ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia yangu inaniambia malaika wa Bwana akamwendea Yusufu akasema, Yusufu, usimwache huyu, kwa sababu ni mimi ambaye nimetengeneza yeye kupata hiyo mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi na watu wake, alikuwa na makusudi ya kumwokoa mwanadamu. Basi huyu Yesu alikuja kwa makusudi mawili ulimwenguni. Bwana apewe sifa. Nalo kusudi la kwanza anasema atakuja ili awaokoe wanadamu, na jambo la pili anasema alikuja ili apatanishe huyu mwanadamu ambaye alikuwa hawezi kutazamika na Mungu na Baba aliye hai. Anakuja kuondoa kile kiambaza ambacho kilikuwa katikati ya mwanadamu pamoja na Mungu wetu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kazi pekee aliyojia huyu Yesu. Ndiyo kazi pekee ambayo alikuja kuifanya, ikamlazimu Mungu, ikamlazimu Bwana atumie tumba la Mariamu. Unapoendelea kusoma Biblia, kuna upekee usio wa kawaida. Hata kuzaliwa kwake kulikuwa kwa namna ya ajabu sana. Biblia inaniambia ya kwamba alizaliwa katika lile holi la ng'ombe. Hata mahali popote unaposikia sauti hii, yapo majina ye mengi ambayo yametajwa. Wapo watu maarufu walio Nazareti aliye hai. Katika ule mji, Herodi aliposikia ya kwamba yupo mtoto aliyezaliwa na huyu mtoto sio wa kawaida, Biblia yangu inaniambia nyota ikaenda ikasimama mahali pale alipokuwa amezaliwa mtoto. Na Herodi zilipomfikia hizo habari, moyo wake ukaumia, moyo wake ukapata shida, na watu wa mji wote wakataharuki, wakahangaika, maana wao walijua Herodi ndiye mfalme wa mji ule, lakini yupo Mungu aliyemleta kuwa mfalme zaidi ya yule Herodi aliyekuwepo mahali pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Herodi anawatuma mamajusi, anawaambia waende wakafanya utafiti kwa ajili ya huyo mtoto wanayemwita mwana wa Mungu, wanayemwita mfalme, wakamwangalie ni mtu wa namna gani. Wale mamajusi wanapoenda mahali pale, wanasema, Biblia inasema walipokuwa wakitembea wakienda wakisogea mahali pale, ile nyota ikasimama pale mahali alipokuwa amelazwa huyu mfalme ambaye ni Yesu. Walipofika mahali pale wakasujudu, wakainama mbele ya yule mtoto, wakasujudu pamoja na yule mama yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Walipoinama wakasujudu, Herode akasema mniletee taarifa, kwa sababu ndani yake kulikuwepo hila. Ninachotaka niseme na mtu ambaye anasikia sauti hii ninayoinena jioni ya leo ni ya kwamba pale ulipozaliwa Bwana aliandaa kusudi njema kwa ajili ya maisha yako, lakini adui alitengeneza ili apindishe maisha yako yasiweze kuwa salama. Haleluya. Ndiyo maana maisha unayoyaishi siyo maisha yale Mungu aliyoyakusudia kwenye maisha yako. Bwana alikutengenezea maisha yaliyo mazuri. Bwana alikuandalia maisha mazuri sana. Bwana aliandaa ili uwe katika hali nzuri, lakini leo hii shetani amevuruga maisha yako, amesababisha maisha yako. Ndiyo maana unaishi maisha hayo unayoishi leo ni kwa sababu ya kukosa maarifa na ufahamu. Lakini kusudi la Mungu, yeye anatamani watu wake waishi katika hali nzuri, katika hali ya mafanikio, katika hali ya kutokuteseka, katika hali ya kutokutabika, katika hali ya kutokufungwa, ya kutokuwa na mateso ya aina yoyote. Bwana asifiwe. Kama Yesu aliweza kutengenezewa hila na huyu mfalme Herodi, je, wewe ni nani? Pale ulipozaliwa kwenye tumbo la mama yako, tayari mizimu ilianza kutengeneza njia namna gani wanaweza kukuharibia hatima ya maisha yako, namna gani wanaweza kutikisa, kuyumbisha maisha yako. Ndipo tunapotaja jioni ya leo, jina la Yesu linaweza kuokoa katika vifungo, katika mateso, linaweza kugeuza zile hatima zilizofungwa na wakuu wa giza na roho za ukoo na madhabahu za ukoo, zinakwenda kukutengeneza na kukufungua jioni ya leo. Haleluya! Pale utakapokubali, pale utakapookoka, pale utakapokiri, pale utakapotambua ya kwamba Yesu ninakuja, natamani kutoka katika hizi hali, natamani kutoka katika hali zangu zote zilizonitesa, hata zile nilizozaliwa nazo, natumaini Bwana atakwenda kuniokoa. Ndiye Yesu ninayemhubiri jioni ya leo. Haleluya! Anayeondoa hila, anayeondoa mateso, anayeondoa vikwazo, anayeondoa laana, anayeondoa kila namna ya uharibifu kwenye maisha ya watu. Mpe tu Yesu maisha yako. Wakati mwingine umetumia nguvu sana katika biashara zako, katika kazi yako. Wakati mwingine umeweka hata visaidizi vinavyoweza kukubeba kwenye kazi yako ili uweze kupandishwa cheo, biashara yako iwe na wateja wengi. Yupo Yesu peke yake wa Mnazareti anayeweza kuingia ndani ya mtu. Atakapoweza kuingia ndani yako, maisha yako yatabadilika, kazi yako itakuwa salama, biashara zako zitakuwa salama. Bwana asifiwe. Haleluya! Huo ndio upekee wa Yesu. Hatuwezi kumaliza kuzitaja fadhili zake, hatuwezi kumaliza kuyataja matendo yake makuu ya ajabu. Biblia Na zile hali zote ambazo na ile mitazamo ya Herode aliyokuwa nayo. Ndiyo hata siku ya leo, jioni ya leo, unaposikia sauti hii mahali popote ulipo, hauwezi kujua adui amepanga nini kwenye maisha yako. Unaposikia sauti hii, salimisha maisha yako kwa Yesu, ili Bwana aweze kukutengeneza, ili Bwana aweze kukuondoa katika yale maangamivu, katika yale mateso, katika zile hila, katika yale makwazo yote yaliyo mwovu yaliyokufuatilia kwa muda mrefu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya! Yesu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukomboa watu wake wenye utayari, wenye kujiweka wazi kwa ajili yake yeye, ili aweze kuingia kati ndani ya maisha yao. Bwana asifiwe. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye amewahi kusimama, ambaye amewahi kuzaliwa kwa ajili ya wanadamu. Ni Yesu peke yake ambaye alituma ulimwenguni ili kuwaokoa, ili kuwapatanisha, ili kuwatengeneza, ili kuwaepusha na kila mikosi, na kila balaa, na kila vifungo, na kila minyororo, na kila mateso na adha zote wanazozipitia. Na ndiye Yesu tunayemtangaza. Unapomkiri kwa kinywa chako, hawezi kuacha kama ulivyo. Lazima maisha yako yatabadilika, lazima maisha yako yatageuka, lazima historia yako itaandikwa kwa upya. Bwana apewe sifa. Kama unanielewa, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kama unanielewa, shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Yupo Yesu wa Nazareti, yupo Mungu mwenye nguvu. Leo ninaweka tu msingi kwa ajili ya mkutano wetu, maana wewe ili uweze kujua ya kwamba ni wapi tunapoelekea katika siku hii ya leo, na ninajaribu kukuangalia, kukutazamisha ya kwamba huyu Yesu ambaye anatenda miujiza, Mungu mwenye ishara na maajabu, ndiye pekee anaweza kukufanya wewe ukapatana na Mungu wako, ukapatana na baba yako, ukapatana na Mungu ili maisha yako yawe sawa. Hawezi kuokoka, hawezi kupona, hawezi kuwa salama usipomkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akasema mtu hawezi kuja kwangu pasipo kupitia Yesu, mtu hawezi kunifuata bila njia ya Yesu. Na huyu ndiye mwanaye pekee ambaye tunapaswa kumkiri ya kuwa yeye ni Mwokozi wa maisha yako. Wapo wengine wanasema Mungu hajawahi kuzaa wala hajawahi kuoa. Ninataka nikwambie jioni ya leo uweze kujua ufahamu kwenye akili yako, yeye anafanya vitu ambavyo biolojia imeshindwa, ambavyo sayansi imeshindwa, ambavyo wanadamu wameshindwa. Tazama, yeye akatengeneza mbegu, ile mbegu ya Roho Mtakatifu ikasababisha uzao ndani ya tumbo la mwanamke, na huyo mwanamke akafanya kuwa mageuzi na mapinduzi ya mwanadamu. Haleluya, haleluya! Hata kudanganywa, wanakwambia leta nyayo zako, wanakwambia ulete udongo wako ili tuweze kukomboa ardhi yako. Yuko mkombozi mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Anaweza kukusalimisha maisha yako, anaweza kukufanya wewe kuwa huru. Hata kutangatanga kwa waganga, hata kutangatanga, hata kutangatanga, yupo Yesu peke yake. Haleluya! Na sayansi yake haijawahi kuchunguzika. Namuogopa sana ninaposoma maandiko matakatifu, ninamuogopa, najiuliza maswali. Je, ilikuwaje kuwaje namna ya kuweka mbegu ndani ya Mariamu? Haleluya! Haikuwa rahisi, ni mambo ya ajabu. Roho Mtakatifu anaingilia kati katika uzao wa mwanamke, anatoa kiumbe kitakachosimama mbele ya wanadamu, kitakachowakomboa wanadamu na dhambi zao, wanadamu na maovu yao, wanadamu na vifungo vyao, wanadamu na uchawi wao. Yesu Kristo wa Nazareti peke yake ndiye anayestahili.
Haleluya! Usiposujudu na kulitaja hili jina hauwezi kuwa salama. Usipokiri kwa kinywa chako, usipotetemeka mbele ya mfalme Yesu, hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Ni jina pekee litupasalo sisi wanadamu kuokolewa kwalo. Hata ukijifariji namna gani, ukajitengenezea miungu ya ziada, ukawaabudu usiku na mchana, ukayaita majini na mapepo ili yaweze kukusaidia kwenye biashara zako, unapoteza muda, unapoteza wakati, unapoteza muda. Njoo kwa Yesu ili Yesu akuweke salama, ili Yesu akuweke salama, ili Yesu akutengeneze, ili Yesu akuponye na kila udhalimu na mateso ya kila aina. Neno la Mungu linahubiriwa, Injili inapita kila mahali. Hakuna namna unaweza ukajitetea ya kwamba mimi sikusikia. Hata jioni ya leo nakutangazia, mahali popote unaposikia neno hili, hata kama unaweka vizuizi vya kuwa na dini, vya kuwa na dhehebu, vya kuwa na namna yoyote, yupo Yesu aliyekuja kwa ajili ya dini zote, kwa ajili ya makabila yote, kwa ajili ya rika zote, kwa ajili ya rangi zote, wa kiume na wa kike, watoto na wakubwa. Oh, yuko Yesu wa Nazareti aliyekuja kwa ajili ya wote. Unapoingia kwenye kile kiti cha enzi, hautasema mimi nilikuwa na dini yangu. Utaingia pale kwenye kiti cha enzi pale tu utakapopitia mlango mmoja wa kumkiri mfalme Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vikiambatana na utakatifu wa moyo, vikiambatana na matendo nyuma yake, vikiambatana na njia zako thabiti. Oh, rapasakata rikarabasekete reposhanta rikatayamande rikorobosaika. Hakuna aliyekuja ila Yesu peke yake ndiye anayeweza kukuokoa na kukuponya na kila udhalimu. Kwa hiyo usiendelee kuchelewa, usiendelee kushupaza shingo. Yesu wa Nazareti amekuja, upekee wake umekuja kwa ajili ya kutuokoa. Wanazaliwa watoto wengi, wanazaliwa wa kiume wa kike, lakini hawana historia kama ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya! Hata unaposikiliza ukiwa nyumbani, hata unaposikiliza ukiwa dukani, mpe Yesu maisha yako, ndipo utapokuwa salama. Umepita kwa waganga, umepita hospitalini, umepita kila mahali, wakati mwingine umeweka na mazindiko, lakini bado yamekuwa yakikutesa, hauwezi kulala usingizi. Ninasimama jioni ya leo nikiomba ufunguke ufahamu wako, ufunguke akili yako, macho yako yatiwe nuru, uweze kutazama ya kwamba ipo njia moja, iko njia moja, iko njia moja itupasayo wanadamu wote kuokolewa kwayo. Ipo njia moja tu ambayo inaweza ikatupasa kuokolewa kwayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Hebu muulize jirani yako, umeokoka? Je, umeokoka na uko tayari kumpa Yesu maisha? Leo ni siku yako. Fungua moyo wako, fungua moyo wako kwa ajili ya kumpa Yesu maisha, na jioni ya leo imeandaliwa kwa ajili yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninamshangaa mfalme Yesu alipozaliwa, kuna vitu vingi vilitokea. Ule mji haukuwa mji wa kawaida. Alipozaliwa kuna vitu vilitokea ambavyo hata watoto wengi ambao wamewahi kuzaliwa haijawahi kutokea hata leo tunaposoma Biblia havijawahi kutokea, lakini alipozaliwa yeye ndipo tunaona historia inaandikwa. Mwanadamu amemkosa Bwana, amemkosa Mungu, akatengeneza namna ya kutengeneza Yesu yupo kwa ajili yetu ili kutupatanisha. Yesu yupo kwa ajili yetu, na kusudi lingine ambalo Bwana amekuokoa kwalo, ametuokoa sisi wanadamu, ni kwa ajili ya kuwapatanisha watu wengine wasiomjua Mungu wakapate kumjua kupitia sisi, pamoja na kuokoa pamoja na dhambi zao. Uliyeko nje unachelewa. Yesu amekupatanisha, Yesu ameachilia neema, Yesu ameshuka, Yesu anatembea, Yesu anakuita kwa sauti ya upole kabisa. Anatamani kukusalimisha, anatamani kukuokoa, anatamani kukufanya upya, ili usiendelee kuhangaika, ili usiendelee kupata tabu kwenye maisha yako. Wakati mwingine hatujaweza hata kumpa muda, tunaposikia neno lake tunapuzia, tunaona ni vitu vya kawaida, lakini acha nikwambie, hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa salama, hauwezi kuwa salama. Majini yana muda, yatakataa, hayataweza kufanya kazi, hayataweza kufanya kazi. Hirizi zina mwisho, uchawi una mwisho, kila unachokifanya kina mwisho, lakini jina la Yesu, lakini Yesu Kristo ataendelea kusimama, ataendelea kutengeneza, ataendelea mpaka siku ile ya mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu ataendelea kudumu daima, kama Biblia ilivyosema, hakuna mtu hawezi kuniona asipokuja kwa njia ya mwanangu, na huyo ndio pekee ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kumwona Bwana. Jioni ya leo ninakuambia we mtumishi wa Bwana, mahali popote unaposikia, ninapotengeneza msingi wa makutano ya mkutano wa leo, ninataka kukwambia ya kwamba lazima uelewe jambo moja, ya kwamba hakuna njia nyingine inayoweza kukusaidia, inayoweza kukuokoa katika yale mateso yote unayopitia. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeenda kwa waganga, umeenda hospitalini, wakati mwingine haujaweza kupata tiba, madaktari wameshindwa. Jioni ya leo iko neema, iko neema, iko neema kwa wale wenye utayari wa kumpokea na kukiri kwa vinywa vyao ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni mponyaji. Maana yeye haangalii dini yako, haangalii vyeo vyako, haangalii kabila ulio nao. Yeye alikuja kwa ajili ya wote, anaachilia ukombozi. Ukombozi ni kwa wote wenye mwili. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama unanielewa tupungiane mikono. Haleluya. Tunamshukuru Mungu, yeye ni mwema na ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Tunapolitaja jina lake, hakuna siku ambayo tumewahi kutaja akaacha kutenda asifanye. Kila tulipolitia jina lake, yeye aliendelea kushuka, aliendelea kutengeneza, aliendelea kututokea na kutuonekania kwa viwango visivyo vya kawaida. Ndiyo maana hata ninaposema jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, nina uhakika, nina experience naye, maana nimeona kwa macho, wala sijasimuliwa, sijasikia kwa taarifa ya habari, sijasikia kwa maandishi, sijasikia kwa mtu, bali nimeshuhudia kwa macho yangu akifungua, akiokoa, akiponya, akilalua, akiondoa kila nila, akiondoa kila mateso. Hata jioni ya leo yuko mahali hapa kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye ana utayari kutoka kwenye moyo wake ya kwamba anampatanisha, anampatanisha, anamuondoa kwenye shimo refu, anamuondoa kwenye giza nene, anamwambatanisha na Bwana, maana ndiyo kazi yake, maana ndiyo kazi aliyojia kutoka kwa Baba, kutoka kwenye kiti cha enzi, akasema ninaacha vyote, ninashuka duniani kuenda kuwakomboa wanangu, kwenda kuwakomboa ndugu zangu walioteswa, waliopotea katika bonde la umauti. Ndiyo Yesu tunayemtangaza.
Tunazijua kazi zake, tunajua matendo yake. Matendo yake ni makubwa kwenye maisha yetu. Haleluya, Bwana asifiwe. Aliyekombolewa mmoja aseme amina. Unaweza ukasimama pale ulipo. Bwana asifiwe. Kwa kusimama hivyo, unaweza ukasogea hatua mbili tatu mbele, ili niweze kuomba baraka za Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Usiogope, sogea mbele, mtumishi wa Mungu. Sogea mbele, wahudumu, naomba tusaidie kuwasogeza watu mbele. Tunataka tu tuombe baraka za Mwenyezi Mungu ili tuweze kuondoka. Kuna nguvu ya matengenezo na mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kubadilisha. Kuna namna ulikuwa umefungwa na vifungo, lakini jioni ya leo vifungo vinakwenda kuachia. Ukijiachilia tu mbele za Bwana na ukiwa mbele za Mungu, inua tu mikono yako juu, nami nakwenda kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu usiyeshindwa, uliyesema niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa hata msiyoyajua. Hata jioni ya leo Bwana, watumishi wako na wateule wako Bwana, tuko mahali hapa e Mungu, tunapokwenda kulitia jina lako, nami nakwenda kuomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja Yesu aliyekwenda kukanyaga kwenye viwanja hivi. Bwana, ninaomba ukaendelee kumtokea Bwana, naomba ukaendelee kumwonekania Bwana, naomba ukaendelee kumfungua kila nira na kila kifungo kilichofunga maisha yake, kilichofunga moyo wake, kilichofunga hatima yake, kilichofunga kazi yake, kilichofunga e Bwana biashara zake, katika jina la Yesu ninakwenda kuapisha kila roho na mamlaka za mafatilizi e Bwana zinazofuatilia maisha yake katika jina la Yesu. Nami natambua e Bwana ujio wake mahali hapa sio bure e Bwana, bali lipo jambo ambalo umelikusudia kwa ajili yake katika jioni ya leo Bwana, utakwenda kumtengeneza kila mwenye uhitaji mbalimbali. Yupo mwingine Bwana anahitaji kuwa na amani kwenye maisha yake, yupo mwingine Jehova anahitaji Jehova ndani ya moyo wake. Baba, nami natamka ukaendelee kumtendea, ukaendelee kumwonekania, ukaendelee kutawala, ukaendelee kufungua kila vifungo vilivyofunga nafsi yake, maisha yake, roho yake, katika jina la Yesu ninakwenda kuapisha kila viambaza, kila pepo baya, kila hila mamlaka, nguvu za giza zinasambaratika, nasambaratika, nasambaratisha, nasambaratisha pepo wabaya kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Uweza wa Bwana ukakufungue mahali popote ulipo, ulipoonewa na adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rikasakata ya mandorobosa, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza wote, hapana mwingine wa kufananisha na kulinganisha na wewe. Rapasakata ya mando. Bwana amekukusudia mema jioni ya leo. Najua neno la Bwana umelisikia, najua injili umeisikia, kama Yesu alivyokuwa na upekee na alikuja kwa ajili ya kukukomboa, kwa ajili ya kukutenganisha na giza ili kukuweka kwenye nuru. Ninakwenda kukukaribisha jioni ya leo, kama ukiwa umezamiria kwenye moyo wako ukasema, mchungaji, nimesikia maneno uliyokwenda kuzungumza, ninatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninaomba uinue mkono wako. Hauwezi kuwa salama mpendwa, mpaka utakapolikiri jina la Bwana kuwa Mwokozi kwenye maisha yako. Alikufa kwa ajili yako, alizaliwa kwa ajili yako, na anaishi kwa ajili yako. Hebu nyosha mkono wako, nataka niombe na mtu aliyedhamiria kwenye vilindi vya moyo wake, anasema hakika nimesikia neno la Bwana, nami nataka nimpe Yesu maisha yangu. Rikasakata ya mando rapusika.
Na kama unasumbuliwa, ninaomba ujipange nyuma ya mama huyu. Kama unasumbuliwa, wahudumu, kama unasumbuliwa, una tatizo lolote, una shida yoyote, unatamani Mungu akuguse jioni ya leo, tunaomba tupange mstari juu ya mama, nyuma ya mama huyu, ili tuweze kuomba pamoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza. Kama unataka kuokoka, kama unataka kuokoka, kama unataka kuokoka kumpa Yesu maisha yako, naomba unyoshe tu mkono wako ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Na kama una shida, sogea tu mbele tuweze kuomba pamoja. Ninatoa extra muda wa ziada kwa ajili yako. Usiogope mpendwa, usiogope. Yule unayemwogopa hata kusaidia chochote. Yupo mfalme tu mmoja anayeweza kusaidia wanadamu. Pita tu mbele, pita tu mbele kama unataka kumpa Yesu maisha yako. Hauwezi kujua kesho yako itakuwaje. Pita tu mbele niweze kuomba pamoja na wewe. Hii neema imekuja kwa ajili yako. Sogea tu mbele. Kama kuna mtu anataka, naomba tu mpange mstari hapa. Naomba usogee tu hapa, sogea tu mama. Sogea mama, mama. Naomba ungane hapa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninyi mliosogea mbele mtakwenda kunifuatisha maneno yafuatayo. Amina. Nyosheni tu mikono juu, mikono yote miwili niweze kuomba na ninyi. Semeni Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba rehema zako. Ninaomba msamaha wako. Nimetambua makosa yangu. Nimetambua uovu wangu. Nimetambua jioni ya leo nakuja kwako. Ninajiweka salimisha. Naomba Bwana uingie ndani ya moyo wangu, unifanye kumbe kupya kuanzia sasa. Kuanzia sasa naomba uniokoe, naomba unikomboe, naomba uniponye kwa jina la Yesu. Ingia ndani ya maisha yangu, pata makao ndani yangu katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kwako Yesu, najitoa kwako Yesu, katika jina la Yesu. Nikataa kila maagano, nakataa kila vifungo, nakataa mateso, nakataa hila, nakataa kila nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Liandike jina langu Baba kwenye kitabu cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi niombe tuwasaidie kuombea. Basi na sasa nitakwenda kuomba kwa wale ambao wako nyumbani. Umelisikia neno la Mungu, unasema unataka kumpa Yesu maisha jioni ya leo, haujaweza kufika kwenye viwanja hivi, pale ulipo, na unaweza ukanifuatisha sala hii. Unaweza ukasema tu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako alilolisema mtumishi wako, ninakiri kwa kinywa changu, ninataka kugeuka sasa, kuanza maisha mapya. Ninakupokea Yesu jioni ya leo, ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninakataa kila vifungo, nakataa kila giza, nakataa kila nguvu zote zinazonifuatilia siku zote za maisha yangu. Liandike jina langu Baba kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na ukisha kunifuatisha hii sala, pale popote ulipo umeokoka na umekwisha kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.